Our waziri, our CS for Public Service, Governor, our Governor, His Excellency Governor Guyo, our Deputy Governor Lowassa, MP Samal, Mheshimiwa Women Rep wetu Mumina na our MCAs wote na wazee na wanavijiji na mata mate bujirlajohon. Asante. Kwa hivyo mimi nitazungumza kwa ufupi. Hapa mimi najua wapiga kura wengi hapa ni wangu, lakini boundary kidogo ndio inatugawanya mimi na Lowassa, lakini hapa ni nyumbani kwangu. Kwa hivyo hapa hata kwa AK, si hapa ni kwa kina AK, si hapa ni kwetu hapa. Kwa hivyo hapa ni nyumbani, tunaachia tu watu wa Ngaremara kwa sababu ya boundary, lakini hapa ni kwetu. Kwa hivyo mimi nataka kuchukua hii nafasi kushukuru CS wetu kwa sababu ya yale mambo amefanya. Kusema ukweli, CS ni mtendakazi, na kama kuna mtu anabadilisha isema Mount Kenya East ni wewe. Umefanya bidii, nimekuona Turkana ukiwa unatembea, nimekuona Meru yote. Wewe ni hard working na umetafutia, umechange. Mimi ninakwanga hapa Meru nakaa na hiyo Meru wetu. Umebadilisha siasa ya Meru. Wameru wengi walikuwa kwa Riggy G, lakini saa hii wako wote kwa President Ruto. Kwa hivyo hapa sisi, mimi nimechaguliwa na UDA na kwetu Ruto hatuombi kura, sisi tunampatia kura free, hakuna condition hiyo, tunampatia hiyo two term. Hebu onyesha two term, two term. Kwa hivyo hiyo hatuombi, na endelea na huyo moyo. Sisi tunakushukuru. Juzi tulikuwa hapa tena na wewe na uliweza kutusupport, na leo uko hapa. Hatujawahi pata waziri mwingine amejitoa kama wewe. Hata tuko na waziri kutoka Turkana hawajui hapa Isiolo, hata ukiuliza wengine hawajui kuona, lakini wanajua. Nataka kuchukua hii fursa kushukuru governor. Mnajua, halo? Si mnajua mimi nilikuwa napigana na governor sana? Nani alikuwa anapigana na governor Isiolo County? Si ni mimi? Lakini leo governor ni rafiki yangu number one. Niuliza, "Lorot, mbona siku hizi hauongei?" Nikasema governor amefanya ile vitu mimi nilikuwa napiga kelele. Na haikuwa makosa ya governor, makosa ilikuwa ni since independent. Alafu ikaingia the first county government ilitunyanyasa. The second county government ilitunyanyasa. But hii juzi tuliingia na Guyo, mimi nilipiga kelele, Guyo akajua kabisa kuna shida. Na amefanya. Itenigori alioko. Si amefanya? Ereme tusiko tuko na watu wameandikwa kazi. Si hapa ati kuna watu wameandikwa kazi? Ukienda shambani si kuna watu? Alamachi si iko watu? Lotiki si iko watu? Kiwanja iko watu? Mpaka Ntirimu. Sasa mtu kama huyo si apewe haki? Si apewe haki yake? Si apewe haki yake? Mimi niliambia Guyo tukiwa Chumviere, ile kitu takupatia assurance ya kurudi, fanya kazi, na amefanya kazi. Hapa si tunajenga ECD iko inaendelea saa hii? Si barabara iko? Kwa hivyo mimi Guyo, wewe umejiombea kura yako tayari kwa Waturkana. Hiyo tunajua Guyo two term, hiyo haiombwi. Haya, kuna mambo nataka kuongeza. Waziri, mimi hapa, sisi kuna operation tunajua inakuja. Na tunaomba hiyo operation ya kuflush out wale wakora. But kuna mheshimiwa mmoja ambaye anajiita mheshimiwa wa Tigania East. Yeye anashikilia, hata tulikuwa naye hapa. Mheshimiwa huyo anaongea vibaya sana. Ana profile the whole the community of Turkana kwamba ni waizi. Mpaka anasema wafungwe juu ya ndege waangushwe. Huyo mheshimiwa, sisi tunajua ajenda yake. Yeye anataka kujitafutia kura kwa sababu ya kutusi jamii. Na huwezi victimize jamii yote. Sisi si waizi, wale wanauliwa hapa ni watu wa Samburu East. Itenigori alioko. Wale watu wanauliwa hapa katika barabara hizi ni watu wa Samburu East. Na hakuna ng'ombe iko hapa ya waizi. Sisi kama kuna mwizi moja, sisi tulipeana na tunasema sisi hatufichi mwizi. Mwizi sisi hatufichi. But kusema kuprofile the whole community, hiyo ni makosa. Tunajua Mheshimiwa Mpuru ako na land hapa, ako na interest ya land hapa, na tunajua ile eka anataka. And that's why anaongea Akishutumu Waturkana akisema hawa ni waizi, ati watu wageni. Sisi ni wazaliwa hapa. Sisi ni wazaliwa hapa na tumeishi hapa. Hapa tulikuwa tunajua ilikuwa ni Isiolo. But mambo ya boundaries ya wakati ilikuja tukajikuta tuko Meru. Na Meru ni kwetu na ni Kenya. Na mtu hawezi tumia hiyo nafasi kuja ati kuprofile the whole community ni waizi. Kwa hivyo hiyo tunakatana na huyo Mpuru wa Mpuru. Na hiyo sio njia ya kutafutia nini president kura. Sisi wote ni wapiga kura wa president. Na tumesema ile kura yetu iko hapa yote tutapiga kwa William Ruto Samoei. Kwa hivyo Mpuru arekebishe hiyo mdomo. Arekebishe hiyo mdomo. Asante.